Adiema, mwanafunzi wa Political Science na Public Administration, mwaka wa tatu. Ingia swala ambalo linatuongezea umaskini, hasa umaskini wa fikra, na ningependa sana kuongezea viongozi, kwa sababu wote hapa kuanzia primary mpaka sekondari tumesoma sources of poverty, poor infrastructure, poor nini, poor nini. Hivi ni kweli kwamba viongozi wetu hawajui? Wanajua, lakini shida ni kwamba hawajataka kutimiza mahitaji yetu, hawajataka. Na kama wanajua matatizo labda yanatokea nje, labda ni sources of neocolonialism, sijui imperialism. Nani hajasoma hii nchi? Nani hajasoma neocolonialism? Unataka kuniambia wabunge hawajui neocolonialism? Wanaposaini mikataba fake hawajui? Hawajataka kuyapa haya mambo kipaumbele. Tuna viongozi ambao ni viranja na sio viongozi, viongozi wa kufokea watu, viongozi ambao hawataki kuwajibishwa, viongozi ambao hawataki kuulizwa. Wewe ni nani usiulizwe? Mungu tunamuuliza kwa ajili ya majibu yetu, wewe ni nani? Kitu kingine, Tanzania kwa data nyingi ambazo zinatoka kwenye international institutions zinaonyesha labda tunaendelea labda kwa pointi 2, tunaendelea labda kwa pointi 5, lakini hatuendelei wote, it's inequality. Wanaendelea wachache, wanarudi nyuma wengi. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na taifa lenye maendeleo ambalo wachache ndio wanapanda, wengi wanabaki nyuma, kiasi kwamba tunajidanganya kwamba Dar es Salaam, kama Profesa Tibaijuka alivyosema hapo, Dar es Salaam kuna sijui GNDP iko hivi, lakini ni pesa za Bakhresa na wenzie wachache, wengine wote Manzese huko wanashinda njaa. Kwa katika mantiki hiyo nikiongea sana siwezi nikamaliza, labda nimpe mwingine tena.
Wakaja kutengeneza vitu. Ndio maana Israel tunaiona pale ilipo sasa hivi. Na sisi angalau tuliiga mifumo kadhaa ikiwemo mfumo wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini kwa kiasi kikubwa hatujaitumia ipasavyo kuzalisha wataalamu na viongozi katika sekta zetu za viwanda. Mpaka kufika mwaka 2003 Tanzania ilikuwa na viwanda zaidi ya 400. Wakaja watu kutoka IMF wakaturubuni, tukavibinafsisha vyote. Sasa hivi tumekuwa ni nothing. Tunategemea zaidi katika upokeaji kulikoni uzalishaji. Na katika context hiyo ya kuagiza zaidi kulikoni kuzalisha, tunapoteza mabilioni ya fedha ikiwemo dola kwenda katika nchi zilizoendelea. Ukiangalia mzunguko wa Kariakoo, jinsi ambavyo fedha inazunguka mule, ambayo ina mirija mikubwa ambayo inapeleka nje, especially China, ukasema hizi fedha mathalan zingekuwa zinaenda Rukwa ama Dodoma ama Singida, pakawa pana viwanda vidogo ambavyo vinasupport hilo kuhakikisha kwamba inazalisha ajira na pia utegemezi. Ukiangalia, ukisema geopolitical and geoeconomic strategy, tulipokaa sisi tuna nchi kama 8 ambazo tunategemea na pia tuna influence kubwa katika nchi za SADC. Lakini kwa ukanda huu mkubwa ambao tulionao, lakini bado tumeshindwa kuzalisha, tumekuwa supplier. Hata viwanda tulivyonavyo vingi sana ni masupplier. Kwa mfano viwanda vya bati, tuna viwanda vingi ambavyo vinakata mabati kuliko kuzalisha mabati. Huo ni mfano wa kwanza. Lakini mfano mwingine ni katika nadharia hiyo ya viwanda na michezo. Leo kuna media, sijui ni kusema ni kuepuka ama kukwepa kujadili vitu vya msingi, lakini media zimeshindwa kujadili mambo ambayo ni ya msingi kwa maslahi ya taifa. Leo kuanzia asubuhi mimi napokaa huwa nashangaa sana. Yaani naamka asubuhi saa 2 watu wanabishana Simba na Yanga nje. Taifa lolote ambalo watu wake na media zinasharadia mambo yasiyokuwa ya msingi ni taifa la watu waliokufa, kwa sababu watu tunategemea taarifa nyingi kutoka kwenye media, especially mass media, kuwa ni taarifa zenye uhakika. Lakini ikiwa tunapata taarifa ambazo tunaaminishwa kwamba michezo itaondoa umaskini, hatufiki mbali. Ukiangalia nchi ya Spain ambayo ligi yake ni bora duniani, michezo peke yake inachangia 2%. Lakini rejea katika bajeti ya mwaka jana na mwaka huu ambayo imeelekeza zaidi katika masuala ya maendeleo, especially viwanda, utakuta ni budget kiasi kidogo sana cha fedha kimewekeza katika fedha za maendeleo kuliko ni kwenye michezo. Sasa lazima sisi kama taifa, ili kupambana na ujinga haswa, ujinga hujificha kichwani. Na kuna mtu mwingine anaweza kumwona kavaa suti kapendeza, lakini it is nothing. Ni lazima turudi kutengeneza uchumi wa kujitegemea. Hapo tunaweza kupambana na umaskini na kuwa taifa ambalo ni giant kama tulivyokuwa miaka 60.
Ni moja tu kwenye nini kinatufanya tuwe maskini na kwa nini tunaendelea kuwa maskini. Pointi yangu ni kwamba sababu ni siasa. Siasa, na Madam Dr. Anlea Nkya amesema siasa ni maisha. Lakini pia kwenye siasa hiyo hiyo Nyerere alishawahi kusema na Nyerere kwamba tukivumilia masultani wa kuchaguliwa tutakuwa na masultani wa kuzaliwa. Hayo mambo, hicho kipindi ndo tupo sasa hivi. Na kama ni siasa, siasa ndio inazalisha viongozi. Viongozi ndio wana coordinate kila kitu.
Kinachoendelea ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa hawa viongozi ambao tunawachagua wana impact gani kwa nchi na kwa wananchi? Na kwa upande wangu asilimia kubwa sana na uhakika ni kwamba nchi ni wananchi. Kwa maendeleo lazima yaanze na wananchi. Na wananchi wakiwa na maendeleo, hii nchi itahesabika kwamba ni nchi yenye maendeleo. Kwa hiyo mifumo mibaya ya kisiasa ambayo imekuwepo kwamba watu wanajali wao wanemeke kwanza kabla ya nchi na wananchi wenye nchi hiyo, hiyo ndo swala ambalo limefanya Tanzania tuendelee kuwa maskini, na labda kwa kitambo kirefu sana tutakuwa maskini kama hatutabadilika. Na mabadiliko yanaletwa na wananchi wenye kujitambua. Kwa mfano kwenye swala la siasa ni maisha. Mimi nilitambua hilo. Mimi nasomea na masuala ya filamu na televisheni. Lakini interest yangu najua siasa ndio inaongoza nchi. Na vitu maybe vinavyoendelea si husudu. Naona kuna kitu kimepungua. Nipo hapa kwa sababu napenda hichi kitu. Na najua sauti yangu ipo siku itapaa na nitapata labda nafasi ya kuleta maendeleo kwa ajili ya nchi na wananchi ambao watakuwepo hapa.
KM Online TV.